Jameni, tumefika mwisho wa somo letu. Pesa ni nguvu za maisha ya mwanadamu. Unapokosa pesa, utakuwa mtu anayehangaika zaidi, na ukikosa pesa, hakika hautakuwa na thamani. Na ukiwa na pesa, utakuwa na nguvu na utakuwa na neno la mwisho kwa kuamua chochote kile ambacho unapenda kuamua. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika somo hili, acha tuone jambo la tatu. Jambo la tatu, pesa ni sabuni ya mwili na roho. Pesa ni sabuni ya mwili, pia ni sabuni ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuomba tuwe wasafi wa mwili na tuwe wasafi wa roho. Tunapokuwa wasafi wa mwili, tunaona tutavalia vizuri, tutanawa vizuri, tutapaka mafuta vizuri, tutanukia vizuri na malasi, vile vile tutavaa viatu vizuri na viatu vitapata malasi vizuri. Kwa hiyo tutanawiri vizuri wakati tunapokuwa wasafi wa mwili. Vile vile tunapokuwa wasafi wa roho, hakika moyo hautakuwa na kinyongo, moyo hautakuwa na kinyonga kabisa kabisa. Hata ukimwachia mwanamke rasio au pesa za kununua chakula, ukienda mahali kabisa, mwanamke hatakuwa na kinyongo kwa sababu umemwachia pesa za kuleta chakula nyumbani. Tunaposoma Wakorinto wa pili sura yake ya 7 na mlango wa kwanza au vesi ya kwanza, Paulo anasema kwamba tuwe wasafi wa mwili. Tunapokuwa na pesa tutakuwa wasafi wa mwili, na tunapokuwa na pesa tutakuwa wasafi wa roho, kwa sababu hatutakuwa na mawazo mawazo ya kwenda huko na huko au kuyumbisha akili zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Pesa ni kivutio. Pesa ni kivutio. Si unajua hema? Hema ukiweka karibu na chuma hivi, unaona hema inavuta chuma. Na vile vile pesa inaonekana sehemu zote zile ambapo watu wanakaa. Mfano, tuchukue mfano wa watu ambao wanaroa baharini. Wakati samaki zinapokufa, utakuta watu wanajaa kuvua nini? Kuvua samaki, sababu kunaonekana pesa. Vile vile twende kwenye migori ya dhahabu, watu wanajaa huko kwa sababu pesa zinaonekana. Hata vile vile wasafiri, wakati wanapopata wateja wa kuingia ndani ya gari, hakika gari hujaa kwa sababu pesa zinaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Pesa ni kibali, unakubalika kila mahali. Unapokuwa na pesa unakubalika kila mahali. Ukipenda kubadilisha uraia, utabadilisha uraia wa nchi fulani kwa sababu ya pesa. Vile vile pesa ni tiketi ya kuishi kila mahali. Ukitaka kuishi kila mahali, ukitaka kwenda Amerika, ukitaka kwenda Kongo, ukitaka kwenda Afrika ya Kusini, ukitaka kwenda sijue Somalia, Sudan, utaenda kwa sababu ni tiketi ya kila mahali, hautashindwa kabisa. Bila pesa mtu huishi kabisa kwa taabu sana, bila pesa. Na pesa ni hakimu wa maisha. Pesa ni hakimu wa maisha. Si unajua hakimu? Hakimu akishachukua nyundo anagonga, anaamua kesi na kesi inaisha. Kwa hiyo na wewe ukiwa na pesa utaamua. Ukitoka hapa kwenda Kongo, utaenda kutumia chakula hoteli ya Kongo, utaenda. Ukitaka kwenda kutumia chakula kwa hoteli ya Afrika du Sud, utaenda. Ukitaka kwenda kutumia chakula kwa hoteli ya Tanzania, utaenda kula lunch, utaenda. Kweli pesa kabisa kabisa ni kitu ambacho kinasababisha mtu kuamua. Ukiamua kula nyama ya punda utakula. Ukiamua kula nyama ya ngamia utakula. Ukiamua kula nyama ya ng'ombe utakula. Ukiamua kula nyama ya mbuzi utakula.
Ukiamua kula mayai utakula, ukiamua kula samaki utakula, ukiamua kula mboga mboga utakula, ukiamua kula mayai utakula kabisa kabisa. Kwa hiyo pesa ni hakimu, hakimu, hakimu. Tuchukue mfano katika Ayubu sura yake ya 42 mstari wake wa 11 hadi 15. Mfano wa Ayubu. Ayubu wakati alipopatwa shida na magonjwa, mali zake zote zikatoroka, vile vile watoto wake wote wakafariki. Lakini kwa neema ya Mungu tena Mungu akamrudishia pesa zake mara mbili, pia akampa watoto warembo wazuri sana. Tunaona heshima ya Ayubu ilirudi na adabu ilionekana katika familia ya Ayubu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kipengele chetu cha tatu. Na kipengele chetu cha nne, mwisho wa somo hili, pesa huleta heshima. Pesa huleta heshima. Walio na heshima kabisa ni wale ambao wako na pesa. Utakuta watu ambao wako na pesa wana heshima zao zote. Akipenda kuyumbisha ulimwengu, anapenda kuyumbisha ulimwengu. Akipenda kuchezesha ulimwengu, anachezesha ulimwengu. Hata wafanyasiasa vile vile wanachezeshewa na watu ambao wako na pesa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue mfano katika Mambo ya Nyakati sura yake ya 9 na vesi yake ya 3 mpaka 4. Wakati Malkia wa Sheba aliposikia sifa za Mfalme Sulemani, akaamua kwenda kumuona Mfalme Sulemani. Na wakati alipofika huko, akaona hekima ya Sulemani na akaona kabisa utajiri wa Sulemani. Sulemani alikuwa na nyumba mzuri, Sulemani alikuwa na kula vyakula vya meza, Sulemani alikuwa na vikao kabisa vinagharimu, Sulemani alikuwa na wasimamizi, Sulemani alikuwa na watu ambao wanavalia mavazi, Sulemani alikuwa na wenyeshaji kabisa. Malkia wa Sheba kabisa kabisa akazimia moyo, akajisalimisha kwa Mfalme Sulemani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pesa ina heshima. Vile vile tunapoangalia kwa undani sana matatizo mengi yaliyo duniani, watu wanashindwa kuyatatua sababu ya ukosefu wa pesa. Migogoro hapa na pale, mtu na mtu migogoro, ndoa kwa ndoa migogoro, nchi na nchi migogoro. Tunashindwa kuyatatua kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Sasa tufanye namna gani jameni? Lazima tufanye kazi ili tupate pesa. Tufanye kazi ili tupate pesa. Mungu anatupa nguvu, tujiajiri sisi wenyewe tufanye kazi, au tutafute kazi ya kuajiriwa ili tupate pesa. Tunaposoma Tesalonike wa kwanza sura yake ya 4 na vesi yake ya 11, Paulo anasema kwamba tusiwe wazembe, tusizembee wala tusiregee. Lazima tufanye nini? Tufanye kazi ili tupate pesa. Vile vile tusiingie kanisani mikono mitupu. Watu wengi wanaenda kanisani mikono mitupu. Lazima tuwe na bajeti ya kuweka sadaka na zaka ndani ya kanisa. Lakini baadhi ya watu wengi hakuna bajeti ya kuweka sadaka na zaka kanisani. Biblia inasema nini katika Kumbukumbu la Torati 16:16 hadi 17? Tusiende kanisani mikono mitupu. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile tunapoona Biblia katika Malaki sura yake ya 3 na vesi yake ya 10, Biblia inasema tujaribu Mungu katika pesa zetu. Lazima tujaribu Mungu katika pesa zetu. Tunapojaribu Mungu katika pesa zetu, hakika Mungu atafungua madirisha. Na Mungu anapofungua madirisha, baraka inatiririka na heri inatiririka na mafanikio inatiririka, na kweli tutakuwa na pesa na tutakuwa na neno la mwisho la kuzungumuza, na tutakuwa na kipato kabisa kabisa katika maisha yetu, na kanisa zetu zitakuwa na kipato, na kanisa itafanya majukumu kama kanisa, na huduma itaenda vizuri.
Na Mungu atubariki. Amen.